Safi kabisa, watazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Hamjambo, ni matumaini yangu kwamba weekend yenu imekuwa shwari. Karibu kwa wakati huu niweze kuwapasha kile ambacho kimeweza kujiri katika taifa lako tukufu. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji wangu, ni aibu kubwa kwake Rais William Samoei Ruto kipindi ambapo taarifa zimeweza kutoka Tanzania, nchi jirani tu ya Tanzania yake Mama Samia Suluhu, ambazo zinasema kwamba wawekezaji wameweza kutoroka nchini Kenya wakielekea upande wa Tanzania kuchapa kazi kule. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, sio kubaya kuzungumza. Kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa tunaona kwamba wawekezaji wanajaa hapa nchini. Wawekezaji walikuwa wamejaa pomoni, na unaelewa kwamba kipindi ambapo wawekezaji wameweza kujaa katika taifa lako, they create more job opportunities. Unaona kama hizi kazi ambazo William Samoei Ruto anasema kwamba kazi ni kazi, vijana kwamba wanapaswa kuweza kuparamia kazi ni kazi. Wale wawekezaji, mfano mwekezaji mmoja kuja afungue biashara maybe ya bookshop, kule ndani atahitaji watu almost 5. Just imagine wawekezaji 10 wakuja wafungue, si tutakuwa tumereduce hii haya mambo ya ukosekanaji wa ajira hapa nchini. Lakini tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani, wawekezaji wameendelea kutoroka kutoka nchini Kenya kuelekea Tanzania pamoja na mataifa mengine kama Uganda, kutokana na kitu ambacho kinaitwa economy. Na nielewa, yani uchumi. Sasa hivi habari ambazo zimetolewa na Tanzania ambazo ninakujuza ni kwamba Tanzania overtakes Kenya as best investment destination in East Africa. Yani Tanzania sasa hivi imeweza kuipiku taifa la Kenya kama taifa ambalo lina uvutio mkubwa kwa watalii pamoja na wawekezaji waweze kuelekea kule kwa ajili ya kuweza kufungua biashara zao. Na niona mtazamaji wangu. Kwa hivyo wale watu ambao ni Wahindi, wa China ambao wanafungua biashara zao hapa nchini watakuwa wametorokea upande wa Tanzania. Na je, ni kipi hichi ambacho kimeweza kusababisha mpaka wawekezaji kuweza kuamua kutoroka nchini na taifa la Tanzania kukuwa ranked kama ni taifa ambalo ni best, taifa ambalo ni bora kwa wawekezaji kuweza kuweka makazi yao mule? Je, hawa wawekezaji ambao William Samoei Ruto amekuwa akizunguka, mara yuko China, mara yuko United Kingdom, mara yuko USA. Si tulikuwa tunadhani kwamba ameenda kutafuta kazi, ameenda kutafuta wawekezaji wakuje wafanye nini? Wawekeza hapa nchini. Entrepreneurs wakuje wawekeza hapa nchini, angalau Wakenya waweze kupata ajira. Unaona hizi vitu ambavyo anazidi kusema sema, oh, tumeongea na watu fulani watupee online job opportunities. Sasa hizo ndio anafaa kuvutia. Badala ya kuzivutia, amekuwa akipewa Wakenya ahadi za uongo, na badala yake wawekezaji wameelekea upande wa Tanzania katika taifa la Mama Samia Suluhu. William Samoei Ruto kama ameshindwa kuongoza taifa, siende tu aulize Mama Samia Suluhu aweze kuchukua notes kutoka kule jinsi ambavyo anaunda uchumi mpaka unapata kwamba wawekezaji wanavutiwa na Tanzania unlike Kenya. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha hilo? Ndilo nataka niweze kukujuza kwa undani kabisa uweze kuelewa swala hili kwa undani. Tafadhali kile ambacho nakuomba nikope sikio lako, alafu tuweze kusonga kwa utaratibu. Kama wewe ni mgeni hapa kwenye kituo hichi nambari moja cha Kenyan Media, chukua sekunde yako moja au mbili tatu, upige subscription, ubonyeze kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tutakuwa tuna ya upload. Upande wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like. Tafadhali niombelee letu uweze kulike video alafu uweze kuishare watu wengi wapate ujumbe kama huu. Kipindi ambapo natusemeza Tuambie mahala ambapo ulipo. Kama ni Tanzania, tuambie, je, hebu tugawie notes zenu kutoka Tanzania. Ni kipi hichi ambacho Mama Samia Suluhu anakifanya Tanzania ambacho kimeweza kuwavutia wawekezaji unlike hapa nchini? Unajua mtazamaji wetu, mimi naona hao watu ambao wanakaa karibu na William Samoei Ruto ndio wameweza kumpotosha. Unanielewa? Uchumi umedorora mpaka wawekezaji kutoroka hapa nchini. Lakini upande mwingine wale watu ambao wanakaa karibu na yeye kama Ndindi Nyoro wanazidi kumdanganya, huu uchumi wetu umeweza kuimarika, taifa letu limeweza kukua ranked among the 29th growing countries in terms of economy. Sasa kama taifa letu limekuwa ranked among the 29th growing countries in terms of economy, why are the investors running away from Kenya? I'm just asking, why are the investors running away from Kenya? Sikiliza hapo hivi jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anadanganya William Samoei Ruto, alafu niweze kukupea sababu kamili.
Mr. President, actually in this year of 2023, beyond the other problems we have in the economy, Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. Mr. President, you have been able to work around our debt. You are no longer under distress. We are now able to fulfill our obligations and we are almost taking off. Mr. President, when we took over, inflation was very high. You have been able to stabilize our inflation actually within our limit.
Umesikia jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anamdanganya? Kumbe hawa watu wanazidi kudanganya huyu mtu ambaye anaitwa rais ili wazidi kubebwa kwa mandege, wazidi kubebwa kwa magari ya presidential escort pamoja na kupewa kitu kidogo. Hawataki kujua jinsi ambavyo Wakenya wanaumia. Hawataki kujua kabisa. Sikiliza. Tanzania has overtaken Kenya as the best investment destination for investors who are scouting for opportunities in the East African region, according to the new survey by KPMG. According to KPMG, 15% of the top executives in the region stated that they could invest in Tanzania compared to 14% who preferred Kenya. Unasikia mtazamaji wangu? Sijui unaelewa kitu kama hichi. Unasikia Tanzania sasa hivi imeweza kuchukua nambari 1 katika jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba ndilo taifa ambalo wawekezaji wanaweza wakafanya biashara zao bila kusumbuliwa. Unanielewa? Alafu KPMG wakaweza kusema kwamba wale watu wote ambao waliweza kuulizwa maswali walisema kwamba Tanzania is the best country to invest unlike the Kenya. Why do you think now these investors have started to migrate, have decided to prefer Tanzania than Kenya? First of all, according to my thinking, ni insecurity. Insecurity ni nini mtazamaji wangu? Utovu wa usalama ama usalama duni. Unajua hakuna mtu ambaye atataka kuweza kuweka biashara zake mahala ambapo hamna security. I think kama if you did what we call business in high school, you can understand this. Hakuna mtu ambaye ataweza kuweka biashara mahala ambapo hamna security. Kwa hivyo security ni kitu cha kwanza kabisa. Hapa nchini umekuwa hivi juzi umesikia kwamba China wameweza kuonya watu wao ambao wako hapa nchini wasitembee some of the parts of the country, kwa sababu wanakisia kwamba huenda tukaweza kushambuliwa, huenda kuna majambazi ambayo yameweza kulenga kufanya mashambulizi hapa nchini. Mfano tena, ukiweza kuangalia kama northern part of Kenya, China waliweza kuonya watu wao wasifanye kazi northern part of Kenya. Na tunaelewa mtazamaji wangu, China ndilo taifa pekee ambalo lina construct roads hapa nchini. So China ikionya watu wao, hizi barabara ambazo zilikuwa zinafaa kuwa constructed zinasimama. Contractors is part of investment. Mtu hawezi akaenda afungue biashara, mfano Baringo mahala ambapo kuna bandits, Nairobi mahala ambapo mataifa haya makubwa makubwa yamekuwa yakionya raia wao wasitembee kule. Kwa hivyo haya yanakuja kipindi ambapo William Samoei Ruto anapania kutuma wanajeshi ama maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti.
So Bwana William Samoei Ruto anafaa kufikiria aachane na hili suala la kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, ashughulike na hapa nchini kwanza, ahakikishe kwamba security imeweza kujaa, ndiposa aweze kuwavutia watu ambao wanaitwa investors. Hilo ndilo swala la kwanza ambalo tumeweza kuzungumzia, kitu ambacho kinaitwa insecurity. Swala la pili ni availability of market. Unanielewa? Availability of market. Namaanisha nini? Mtu aweza akafungua biashara hapa kipindi ambapo watu hawanunui. Utanunuaje mtazamaji wangu? Utaendaje kununua vitu kutoka kwa yule mwekezaji kipindi ambapo pesa hamna, kipindi ambapo payslips zinalia, kipindi ambapo umewekewa taxes ambazo ziko juu, housing levy, sijui ya house, sijui ya ngoa ngoa. Utanunuaje kutoka kwa yule mwekezaji kipindi ambapo payslip yako per month unaenda kuangalia tu hivi, hata majukumu yako hayawezi yakafanya nini, mtazamaji wangu, hayawezi yakamalizika. Tusemezane tu kweli, tusemezane tu kweli. Utaenda kununuaje mtazamaji wangu kipindi ambapo mshahara hamna? Kitu ambacho kinafanya wale wawekezaji kuhama hapa nchini kutafuta mahala ambapo kuna availability of market. Unaniona? Yaani mahala ambapo watu wa huko wanachangamka kununua bidhaa zao, kununua mali yao. Unajua, acha nikwambie, wale wawekezaji hawawezi wakapata pesa, hawawezi wakawalipa wale wafanyakazi wao, maybe wale ambao wana, kama ni mwekezaji wa kuuza bookshop, aweze akamlipa yule mfanyakazi wake mwenye anasogeza sogeza maboxes kule ndani, kama wewe customer hujaenda kununua, ili aweze kupata kitu kidogo, amlipe yule mtu ambaye ameweza kumwajiri. Na wewe huwezi ukaenda kule kama serikali haijaweza kupunguza taxes. Hivyo William Samoei Ruto anafaa kuconsider vitu kama hizi za taxes. Tumeongelea swala la availability of market. Swala la tatu ni haya mambo ya threats kutoka kwa William Samoei Ruto. Oh, sijui tutawasafirisha, oh, sijui mambo ni matatu, oh, sijui msipofanya hivi na hivi na hivi. Sasa do you think nani ataweza kuwekeza katika taifa ambalo rais ambaye yuko mamlakani peke yake anazidi kuwatishia? Nani atawekeza katika taifa ambalo rais ambaye yuko mamlakani anaongeza ushuru, tax ambaye anatoza zile bidhaa ambazo zinatoka nje? Mfano, nani ataweza kufungua kampuni ya simu kama hizi, mtazamaji wangu? By the way, hii simu yangu ya Tecno ya shilingi 7,000 nilinunua kabla hajaweza kuongeza tax. Sasa hivi hii simu ya 7,000 ukienda kwa duka unaweza ukanunua na 14 ama 13 kama sijaweza kukosea. Ni kwa sababu gani? Aliweza kuongeza taxes on imported goods ama imported commodities. Siku hizi nilisikia kwamba wanatozwa tax according to the brand. Kama ni simu ya Tecno mnatozwa faini, yani taxes ambazo ni kiasi fulani. Kama ni Oppo, kama ni iPhone, yani as long as simu inajulikana mnatozwa kitu ambacho kinaitwa tax kubwa. Nani ataweza kufungua biashara mahala ambapo taxes ziko juu? Ndio maana unasikia wanatoroka kutoka hapa nchini kwenda Tanzania. Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Unaona kwamba Mama Samia Suluhu sasa hivi yeye ndio mtu wa kukaribisha wawekezaji wengi, entrepreneurs wengi, unlike Kenya. Na umesikia kwamba watu ambao waliweza kufanyiwa mahojiano wamesema kwamba they prefer Tanzania than Kenya. Kenya tulikosea wapi? Tusemezane tu kweli, Kenya tulikosea wapi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali kama unataka kutununulia soda usitie shaka, ndio hii nambari hapa hivi, unaweza ukawa part of the families ama the family of Kenyan media who is contributing to the growth of our platform. Usicheze mbali, narejea na mingi tena zaidi.